لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi zilizobakia katika Suratul Kahf kutoka aya ya 99 mpaka aya ya mwisho ya 110, yani takriban aya 11 twaweza kuzizungumzia au kuziamkua ni khatima, ni kufunga na kuimaliza Suratul Kahf. Na ili tuweze kuzielewa aya ziko katika msuko gani, ni lazima tujikumbushe maudhui au mada muhimu iliyokuwa ikizungumzwa na Suratul Kahf. Tukirudia Suratul Kahf kwenye aya zake za kwanza, twaipata Suratul Kahf ilianza kuizungumza Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliisifu katika mwanzo wa Suratul Kahf kwa kuwa yeye ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani ambayo ameteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akituambia alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Kwa hivyo kwanza kulizungumzwa Qur'ani na utumi. Ikiwa Qur'ani amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama chombo katika mkono wake, kama nidhamu, kama mwongozo wa kuweza kuwaongoza binadamu. Lakini Qur'ani hini na mtumi huyu alopoa alipata upinzani kawaida ya kila mahali. Katika upinzani hunu ikabidi kuwetwe mifano na maelezo kama mazingatio kwa wale wanaopinga. Ndiyo kukaingia katika Suratul Kahf ziswa muhimu ambazo zatumikia Qur'ani na utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kianza kisa cha Ashabul Kahf, kisa cha wale watu wawili, mmoja alikuwa maskini, mmoja akawa tajiri, mmoja alikuwa na mabustani, kisa cha Nabii Allah Musa, kimalizia na kisa cha Dhulqarnain. Ziswa hizi zilielezwa kwa malengo ni kujaribu kumuongoza mwanadamu, kumpeka katika kuifahamu Qur'an, katika kutukua mazingatio ya kihistoria yaliyojiri nyuma yaweze kuwa ni mafundisho na ni madarasa kwake ya kujifaidisha na pale alipo. Mwisho yamaliza na nukta muhimu sana, nayo ni siku ya Kiyama. Kwa sababu mtu yoyote mwenye kupanga hunena, kitu cha kwanza ni lazima uhadid lengo. Chochote utakachokukipangia, Chochote utakachokukifanya kama mwanadamu mwenye akili, kama mwanadamu mwenye busara, lazima uwe na lengo. Baada ya kulielewa lengo na likawa wazi kwako, ndipo utaweza kupanga khita ambayo itastahiki kukufikisha wewe katika lile lengo. Hii ndio tabia ya maisha. Na sisi kama Waislamu au kama watu ambao tuamini Mungu, tuamini kwamba hapa duniani au haya maisha yetu yana lengo. Hatukuumbwa bila ya lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fahasibtum annama khalaqnakum abatha, mwadhani nyinyi sisi tumewaumba nyinyi bila ya lengo, kiupuzi? Yani sisi twateza. Kama kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin. Hatuko kwenye kuteza, kuna hadaf. Na hadaf yenyewe ametuambia Mwenyezi Mungu, wa annakum ilaina la turja'un. Yani nyinyi mwafikiri haya maisha ni kuishi na kufa, yamekwisha, hakuna marji', hakuna maad, hakuna kurudi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo lengo la kuumbwa sisi ni tuna hadaf tuifuata. Hadaf ambayo tuifuata sisi ni maisha ya akhira, ni siku ya Kiyama. Hii ikiwa wazi kwetu yaweza kuturakibisha katika mambo mingi mengine yoyote, hata aya zinenao mathalan wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada sio hadaf kama ibada, bali ibada pia ni ndia ya kutufikisha katika hadaf, ni barabara tukifuata tutafika kwenye hadaf. Lakini hadaf ya kihakika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi tuishi maisha ya akhira, maisha ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Kiyama ndiyo siku muhimu, na ndiyo matendo yetu yote na harakati zetu zote na nishati zetu ni lazima ziwe za sukumwa katika itar, katika fremu ya hadafu hii. Na ndipo hapa Mwenyezi Mungu akafunga Suratul Kahf kututanabahisha na Kiyama, akituambia pamoja na kwamba Dhulqarnain alijenga ile sad, lakini sad ile haitoketi maisha. Kuna siku itakuya itaangamia, na siku hiyo ndio hii anaoizungumza Mwenyezi Mungu, watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jamaa. Taban, katika kiyama nimezungumza katika darasa nyingi za tafsiri, wabil khusus katika kuifasiri idha zulzilatil ardu zilzalaha. Ukizisoma aya za kiyama katika Qur'ani, kiyama kina stage mbili, na mara nyingi hutangamana aya ukawa huzitambui huzungumza kiwango gani katika hizi ziwango ziwili. Kuna kiyama kwa maana ya muqaddimat, zitangulizi, au kwa maana ya kuvundika ulimwengu, kwa sababu ulimwengu utavundika kisha ujengwe upya. Kama wewe mathalan una nyumba juu la ardhi, ukaibomoa ile nyumba, baada ya kuibomoa ukajenga nyumba nyingine. Hiki ndio kiyama kitakavyokuwa. Kwa hivyo kuna kazi ya kuangamizwa ulimwengu, na mara nyingi ndio utazipata zile aya idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Utapata aya mathalan idha samaun shaqqat au idha shamsu kuwirat wa idha nujumun kadarat. Hii zote zazungumza hali ya kwanza ya kuangamia ulimwengu, kuvundika kila kitu. Sasa aya hii imezoanda hapa, watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Wanazuoni wamekhtalifiana kwamba hii yazungumza kabla, yani kuvundika kwa ulimwengu, au yazungumzwa wakati wa kufufuliwa, na yakubali maana yote mawili, kwa sababu watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd yaeleza, huwezi kuifasiri neno kwa neno, utakupa tabu hii aya, Lakini madhumuni inavyoelezwa ni msongamano wa watu wengi kiasi wakawa wapandana kama mawimbi. Ukiangalia hiyo bahari wakati ikichefuka, utaona wimbi yula wimbi, wimbi yula wimbi, ndio ile min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Kwa hivyo watu watakuya kupata kibabaiko, hofu, na namna kutakavyokuwa ulimwengu sasa waharibika, majabali yasumuka, zile mbio za watu na namna watakavyokupandana, utafikiri ni bahari inayopiga mawimbi. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, tukawawata baadhi yao siku hiyo wapanda yula wengine kama mawimbi. Ini ikidulisha kitu, yadulisha ile hali ya hofu, ile hali ya kibabaiko, mahala penye watu wengi wameyaa kwa kadiri hakuna nafasi ya kuweka guu, ukapiga yowe nyoka. Tasawari wewe namna watu watakavyo kupandana, maanake itakuwa kila mtu rabi rabi nafusi atakakuwahi yeye kutoka mlangoni. Kwa hivyo bila shaka kutakuwa mwingine amempanda mwingine, na yule ule alompanda amempanda mwingine, kutakuwa kama amwaji albahari. Sasa kile kibabaiko kitakachokuja wakati wa kusimama kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Hii tukifasiri kuvundika kwa ulimwengu, ama tukifasiri kufufuliwa pia yaingia, kwa maana wakati kutakapokupigwa panda ile ya kufufuliwa watu, watu ni wingi shekh. Leo tukikusanya hawa walioko sasa yao duniani ambao ni zaidi ya bilioni 6, na miaka iliyopita nyuma Allahu wa rasuluhu alam kwamba kutoka ande Nabii Allahi Adam mpaka sasa ni miaka mingapi, na waliopita wakafa ni miaka mingapi, ni watu wangapi, na mpaka kutakapokusimama kiyama kutakao kuzaliwa ni wangapi. Hawa katika kuya kwao ulimwenguni huwezi kuona wingi wao, japokuwa watu wanena watu wingi kutaka kufanya family plani, lakini tuko katika kupishana, hungia hawa wakitoka hawa, hawa hufa hawa huzaliwa, lakini siku ya kiyama wote watatoka kwa pamoja, kwa mara moja watarudi watu kutoka Nabii Allahi Adam mpaka mwanadamu wa mwisho atakayekuzaliwa katika dunia hii. Sasa watakapo kutoka katika ardhi, pia waweza kuifasiri aya hii watarakna ba'dahum yauma idhin yamuju fi ba'd, ile namna watu watakapokuwa hutoka. Angalia namna ya wale pandi watokao kwenye zitobo wakati wa mvua, namna walo wingi, utamwona ule mmoja hayamaliza kutoka, mwingine hutoka amempanda yulake. Ni ardhi hii itakao kutoa mabilioni ya watu ambao wamezikwa ndani yake. Ndio ile itakuwa hashr, yani ni kufufuliwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, watu wakatoka. Yote tafsiri mbili zangia, ni kabla au ni baada. Watarakna ba'dahum yawma idhin fi ba'd wa nufikha fi sur, kapijwa tena ile panda ya pili. Fajama'nahum jamaa, Mwenyezi Mungu atuambia tukawakusanya watu wote kwa mara moya na mahali pamoya, watu wote wakasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'aradhna jahannam, tukawaonesha moto wa jahannam. Sababu siku zote sisi twasikia habari kwamba kuna pepo, kuna moto, lakini haya ni mambo ya kupokea, na kwa kadri unavyoamini ule unaompokea ndio kwa kadri unavyoiamini ile habari unayoipokea. Lakini siku ya kiyama kutakuwa hakuna tena masala ya rawahu, wala hadithi hii ilipokewa na nani, wala habari hii kuna aya katika suratul Nisa, wala aya katika suratul Baqara, wala aya katika suratul An'am. Ni masala ya kuona kwa macho yako.
Masala ya wazi wazi. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wa'aradna jahannama yawma idhin lilkafirina ardha, tukauonesha moto wa Jahannam siku hiyo kwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maonyesho ya wazi wazi, hakuna shaka, wazi, kwa sababu hata ito la mwanadamu katika kuona kuna sampuli nyingi ya kuona. Kuna kukiona kitu ambacho kiko mbele mato yako wakiona namna kilivyo, kuna na kuona kitu kwa mbali ukana ndiye ama siye ule, ni nyuni ule ama ni ng'ombe. Kiswa cha wale jamaa walikuwa wafuetene wakijadiliana, wakaona mnyama kwa mbali, ule mwaka hunena ni mbuzi, ule mwaka humwambia la, ni nyuni ule. Papa akaruka ule. Aliporuka bila shaka itakuwa imethubutu nani? Ni taira. Lakini kuonesha taasubi na mtu ambaye wakataa dalili akanena subhanallah, mbuzi huruka. Yani akawa ataka kubaki pale pale kwenye rai yake kwamba ule ni mbuzi, lakini ni ajabu imetokea, amemea mbawa, ameruka. La, masala si ya sampuli hii. Ni Mwenyezi Mungu atuambia wa'aradna jahannama yawma idhin lilkafirina ardha, kitu kiko wazi kama itakavyokuja. Kwa nani? Kwa wale ambao kwamba alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri, wale ambao kwamba mato yao kwa ajili ya kutomtaya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kukosekana dhikrullah, haya mato hupata zizibo, hupata pazia, hupata kifiniko, yakawa hayaoni tena. Sio hayaoni mambo ya kilimwengu, yakawa hayaoni tena ukweli wa mambo wa akhira. Hawa walokuwa duniani wakitoa hoja hizi na zile, hakuna moto, ni nganu, ni asatirul awwalin, ni kadhaa, kwa sababu walipata ghita, na ghita ile ilizaliwa kwa sababu ya kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ile watayaona mambo wazi wazi. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a, na walikuwa hawawezi kusikia. Siku ile mato yao yataona sawa sawa na masikio yao yatasikia mroromo, mroromo wa ule moto. Leo moto mdogo tu wa kawaida ukiuwasha wausikia sauti, lakini kwenye Suratul Mulk Mwenyezi Mungu atuambia kullama ulqu fiha fawjan sa'alahum khazainuha alam yati khazanatuha alam yatikum nadhir. Kisha ikenda aya ninapopata kami pale wakawa husikia nini? Shahiqan wa hiya tafur. Faur ni kama pale umeweka maziwa kwenye moto au mai kwenye moto, yamefika daraja fulani ya moto, yameanza kutokota. Hata sisi Waswahili kwa lugha za kwetu au utasikia maziwa hufura. Haya neno kufura latokamana na neno la Kiarabu fara, wa fara tanur, yakawa yafura na yapanda yale maziwa yataka kutawanyika. Mwenyezi Mungu atuambia wauona moto, wakiuangalia moto wafura wapanda namna hii kwa kule kutokota, na wasikia shahiqan. Shahiqan ni ule mkoromo, ni ile sauti kubwa ya ule moto. Kwa hivyo siku hiyo mato yao yataona sawa sawa na masikio yao pia yatasikia sawa sawa, kwa sababu huku walikuwa wameweka zizibo, huku walikuwa wamefunga pazia kwenye mato yao. Lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ametuambia mara nyingi, wakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri. Hapa kabla hatujapiga hatua, kuna mafundisho muhimu tunataka tuyatukue katika masala ya dhikrullah. Dhikrullah imezungumzwa hapa, ndiyo sababu muhimu sana ya kukinga na moto wa Jahannam, na kinyume chake kuwata dhikrullah, yani nisyanullah.
Kumsahau Mwenyezi Mungu, kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya moto. Hii ni nukta muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kujaribu mara nyingi kuwa katika hali ya dhikrullah. Dhikrullah ni kubwa kuliko vile tunavyoifikiria sisi. Na zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaotufundisha kila sampuli ya nyiradi katika swala. Ukimaliza kuswali uwete subhanallah, uwete alhamdulillah, uwete Allahu akbar, au mara nyingine kila ukipata nafasi uwete tasbih, uwete tahlil. Hizi zote ni dhikrullah, lakini hizi ni dhikrullah bilisan, ni kumtaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi, kwa sababu kilioko ulimini ndio chaingia moyoni. Kitu kikizungumza chafanya moyo ukikumbuke, na kilioko moyoni huzungumzwa na ulimi. Lakini haimaanishi kwamba dhikrullah ibaki katika ulimi. Dhikrullah ni pale unaposhika tasbihi, na ni kitu matlubu katika Uislamu. Saa zote uwete dhikrullah, lakini wakati ukimtaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahudhurie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fikra zako, kwa maana awe atakuwa ni mwongozo kwako. Iwe dhikrullah wakati kila utakalokulifanya utakuwa na dhikrullah. Hili litamfurahisha Mungu ama hili litamuudhi Mungu, hili litanipeka peponi ama hili litanipeka motoni, hili lafaa, hili halifai. Itakuwa matendo yako yahukumiwa na mantiki ya halali na haramu, na mantiki ya pepo na moto. Sasa dhikrullahi ikiweko kwa kiasi hiki, bila shaka itakulinda na moto. Lakini inapokosekana dhikrullah, ikaghibu katika ulimi wa Muislamu, ikaghibu katika moyo wa Muislamu na katika fikra za Muislamu, huenda masala ya pepo na moto pia yakaondoka katika fikra za Muislamu. Masala ya halali na haramu yakaondoka. Ndipo pale ikawa ukamwona mtu hufanya atakalo mpaka watu wakawanena ule hamchi Mungu, au ule hayui kwamba kuna na siku ya kiyama. Ayua, lakini nasia, amesahau, amemsahau Mungu, akasahau kila kitu. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana dhikrullah katika kutulinda na moto wa Jahannam, na katika kuzibakisha hisia zetu, mato yetu yasiwe tongo na masikio yetu yasiwe maduko, tukakosa kuwaelewa mambo yanayotakikana sisi tuyaelewe. Alladhina kanat ayunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula. Wadhani hawa watu waliokufuru, wadhani kwamba wao yale mambo walioyafanya yatapita bure tu, hayana malipo. Na ikiwa miongoni walioyafanya makubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatunda waja wa Mwenyezi Mungu wakawapa cheo cha Mungu. Fahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi awliya, wamewatukua waja wa Mwenyezi Mungu ndio watawala wao. Fasiri na wengine wazungumzwa Wakristo hapa wakati walipomtukua Nabii Allah Isa ambaye ni abdun min ibadillah, wakamfanya Mungu. Na kuna Mungu binadamu wingi watu huabudu, si Nabii Allah Isa peke yake anavyoabudiwa na Wakristo. Wakati kunapokuwa kuna mja ndio ahukumu maisha yako. Wakati kunapokuwa kuna mja, amri yake ina nguvu zaidi, yatiiwa zaidi kuliko amri ya Mungu. Wakati kunapokuwa kuna mja, Ridhaa yake kwako wewe ndiyo muhimu zaidi, hata ikigongana na ridhaa ya Mungu. Wakati kunapokuwa na mja kwako wewe ikawa hasira zake waziogopa zaidi kuliko hasira za Mungu, kipindi hiko huyo huwa ni Mungu kwako, hata kama hukumwamkua ni Mungu. Kipindi hiko huwa yeye ni mtawala kwako, hata kama hujampa cheo cha utawala. Kwa sababu kumfanya kiumbe Mungu si kwa ina, si kumwamkua tu wewe ni Mungu, ni kumpa sifa za Mungu, ni kumkabidhi hatamu ya maisha yako, ni kumpa utiifu ambao haustahiki kupoa isipokuwa Mungu. Hapo umemfanya Mungu. Hata masala ya binadamu, kuna watu hujifanya wao wenyewe ni Mungu. Au hatuisomi kwenye Qur'ani, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona ule mtu ambaye kwamba ameifanya hawa yake ndiyo Mungu wake? Hawa yake ni yeye mwenyewe. Yani mtu amesikilia wakati akawa yabudu nafsi yake, yuaizingatia nafsi yake kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu yeye yuwapima mambo kwa zipimo za hawa yake. Pale panapokubaliana na hawa yake, huenda hata kama irada ya Mwenyezi Mungu haiko hapo hapo, hawa imekuwa na nguvu kwake yeye kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mustalahi wa Kiislamu huyu ni kafiri, ingawa sisi tutakuwa hatuankuwa ni makafiri, lakini Mwenyezi Mungu atuambia wote, afahasiba alladhina kafaru ayattakhidhu alladhina kafaru ayattakhidhu ibadi min duni awliya, ndio watawala wao. Basi watu hao, inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, sisi tumewaandalia watu hawa moto wa jahannam ndiyo materemshi yao. Nuzul ala wazni rusul, kuna tafsiri mbili. Baadhi ya mufassirina wanena nuzul ndiyo mahala pao pa kuteremka. Baadhi ya mufassirina wanena neno nuzul katika lugha ya Kiarabu pia huamkuliwa chakula cha kwanza anachopoa mgeni. Cha kwanza tala mtu ameingia mgeni, na hizi hutegemea mila na dasturi na mii. Mgeni akiingia ndani ya nyumba, kitu cha kwanza, kuna wengine mwanzo humpa chai, kuna wengine mwanzo akampa kahawa, kuna wengine mwanzo humpa mai, kuna wengine mwanzo humpa matunda. Kwa hivyo ni kile kitu cha kwanza anachopoa, anachokabiliwa nacho mgeni kuingia katika nyumba, pia huwa mkuliwa nuzul. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri hii ni kwamba watu hawa mapokezi yao ya kwanza, kitu atakachokukadimishiwa kupoa, inna a'tadna lilkafirina jahannam. Mwenyezi Mungu atuambia inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, ndio materemko yao ama ndio chakula chao cha kwanza watakao kukadimishiwa. Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, waambie ya Rasulullah hao wapinzani wako, au waambie binadamu wote, hal nunabbiukum, hatuwapi habari nyinyi, bil akhsarina a'mala, kwa wale watu wamezohasirika zaidi. Kuna hasara, kuna na akhsarina zaidi. Taban mwanadamu yoyote uko kwenye hasara. Mwenyezi Mungu atuambia wal asri innal insana lafi khusr, uko katika hasara. Kwa sababu gani uko katika hasara? Kwa sababu dunia mzima ni kama soko, kama anavyotuambia al-Imamu Sadiq alayhi salam kwamba watu duniani mzima ni kama wale watu walioko sokoni, ule huzanya tomato, ule huzanya mboga, ule huzanya nyama, ule huzanya mtee, ule huzanya mafuta. Watu wote wako kwenye biashara. So maisha ya dunia yote ni biashara, ni biashara, ni maisha ya shira na bei. Pengine msinifahamu makosa, Lakini ukistamali hata aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zazungumza masala ya kuzanya. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah. Katika miongoni mwa watu kuna watu wazanyao nafsi zao kumzanyia Mwenyezi Mungu wanunue radhi ya Mungu. Pepo lazima tuinunue. Katika aya nyingine utasikia ishtarau dhalalata bilhuda, wamenunua uongofu, upotevu kwa uongofu. Kwa hivyo maisha yetu yote duniani ni biashara, na katika biashara anayeweka guu katika biashara huwa ameweka guu mahala ambapo kwamba kuna mambo mawili yaweza kutokea, ima kufaidika ama kuhasirika. Ndio mtezo wa biashara. Na ndiyo maana ya Mwenyezi Mungu akatuambia wal asri innal insana lafi khusr. Si maana tayari uko kwenye hasara, yani uko katika barabara ya kuweza kufika yeye kwenye hasara. Vipi ataikwepa hasara hii? Ni wakati atakapokuzanya bidhaa zake kwa thamani hizi, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Wakati itakapokuwa biashara yake yeye yapekwa kwa misingi minne, yapekwa kwa iman, yapekwa kwa amalun salih, yapekwa kwa ukusiana kwa haki. Hununua kiazi gunia moja shilingi 1000, akazanya kwa shilingi 1000, akarudisha rasilimali yake. Ingawa huyu ni katika wale waliopata hasara, lakini tumuhesabu hakupata hasara, hakupata faida. Kuna na mtu huzanya akapata hasara, amenunua bidhaa kwa shilingi 1000, akiuza, akimaliza, akiangalia yana 900 mkononi. Hawa waweke kando. Anayezungumzwa hapa si mmoja katika hawa watatu, anayezungumzwa hapa ni mwingine, ni wanne, na huyu ndio wa hatari. Ni ule anayefanya biashara, biashara yake yampa hasara, lakini yeye hatambui, huona yeye hupata faida. Yeye katika fikra zake aona biashara yamwendea sawa sawa na hufaidika vizuri, lakini ukweli wa mambo yeye hafaidiki, hupata hasara. Huyu ndio mtu hatari zaidi katika hawa kuliko ule apatao hasara na akielewa kwamba mimi hupata hasara, ingawa aendelea na biashara yake, lakini ajua kwamba biashara hii mimi yanitia hasara na nitavumilia, kuna wakati itakuwa itanipa faida ama wakati utasikilia nitabadilisha. Lakini hatari ni ule anaopata hasara na haelewi yeye kama hupata hasara. Huyu ndio Mwenyezi Mungu atuambia ni mtu hatari. Wataka kumuyua ni nani? Ndio amwambia Mtume atuulize, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, mwataka kumuyua katika biashara ya ulimwengu nani anayehasirika zaidi? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambao kwamba mbio zao za ulimwenguni, juhudi zao, amali zao zimepotea bure katika kipindi ambacho kwamba wao wadhania kwamba wapata faida, katika kipindi ambacho kwamba wao wadhania wafanye vizuri. Huyu ndio mtu wa hatari sana. Na hapa ndipo mahali ambapo tunataka tuwe hadhari nao. Ni nani hao? Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i fahabitat a'maluhum. Hapa ndipo tutakuja kwenye mambo mingi ambao yeo utaona pengine mtu si Muislamu, mtu hana dini, nake tuande mbali mpaka tuje pale panapotuhusu sisi. Liko swala kama hili, kuta watu wametoka, amesafiri pengine kutoka Amerika, amesafiri kutoka Uingereza, ametupa kila kitu chake, amekwenda kuingia huko majangwani, mashambani, husaidia wenye ndaa, husaidia wenye ukimwi, husaidia sijui kila sampuli za kusaidia. Huyu ile suala, vipi kweli huyu mambo yake atapita bure kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kweli haamini Mungu, ni kweli yeye hana imani, lakini mambo anayoyafanya ni mambo makubwa ambao sisi tunenao la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hatuyafanyi.
Vipi huyu? Mwenyezi Mungu atuambia huyo ndiyo huyu. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wamefanya sa'i katika ulimwengu, wamehudumikia watu, lakini amali zao zote watazozifanya zitapomoka zote. Fahabitat a'maluhum. Kwa nini? Kwa sababu amali mbele ya Mwenyezi Mungu haina kima aina yoyote ikiwa amali ile haiko nyuma yake tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni mfano wa majabali, lakini maadamu amali ile haitoki katika aqida na iman, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki amal peke yake, ataka mukhlisina lahuddin, ataka kila linalotendwa. Angalia katika hasara, utaikimbia vipi hasara? Innal insana lafi khusr illa alladhina kwanza waamilu salihat. Amalun salih ije baada ya iman. Ama amalun salih peke yake na iwe mizani ya majabali yaliyoko ulimwenguni, siku ya kiyama haipati gramu moja katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu awaambia al-akhsarina a'mala, sababu yeye wafanya kazi akiamini kwamba kazi ni mzuri, akiamini kwamba kazi hii itampa faida, lakini ukweli wa mambo yuwapata hasara na yeye haelewi. Na ukitaka kumfahamisha atapata tabu sana. Atakwambia mimi husaidia maskini, kisha utaniambia aje mimi hupata hasara? Mimi hutetea haki za binadamu, mimi niko kwenye kadhaa. Mwambia ahlan wa sahlan, uko kwenye haki za binadamu, lakini wewe hutaki kukubali kwamba kuna Mungu una maana katika kipimo cha akhira. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia ulaika, ukitaka kuwaelewa ni watu gani? Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, hao ni wale ambao kwamba wamekufuru aya za Mwenyezi Mungu. Aya za Mwenyezi Mungu hapa haimaanishi ni aya za Qur'ani, ni dalili zilizo wazi za kuwaonesha wao kwamba Mungu uko na hawataki kuzifuata, wakanena Mungu hako. Kwa hivyo ikiwa wamesikilia hadi ya kwamba dalili ziko wazi, Mungu uko na wanene hako, wafanye nini kiwe na kima mbele ya Mwenyezi Mungu? Utamfanyia vipi kitu mtu usomkubali huko? Mantiki iko wazi hapa. Wewe huamini huyu mtu uko, wewe humtambui huyu mtu uko, utataka vipi umfanyie amal kisha ende akulipe kwa ile amali yako, na wewe tayari wamkanusha na wamwambia wewe huko, kisha watarajia malipo kutoka kwake? Hii ni kitu muhimu watu watakaofanya iltifat, wasiangalie amali zinazotendwa, wamwangalie yule anayetenda zile amali, amfanyia nani? Haamini Mungu, kwa hivyo hamfanyii Mungu. Kwa hivyo wewe watakaje siku ya akhira Mwenyezi Mungu amlipe? Mwenyezi Mungu atamwambia nenda kwa ule uliomfanyia, katukue malipo yako kwa ule uliomfanyia. Alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, na wakakanusha kwamba kuna siku watafufuliwa, kuna siku watakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, wao hawakubali vitu kama hizi. Kisha wewe wataka siku hiyo ikia wapoe. Haiwezekani mambo kama haya. Kwa hivyo fahabitat a'maluhum, amali zao zote zitapomoka. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, amali zile hatuna nafasi ya kuzisimamishia mizani kuzipima. Sababu tunajua kiyama kuna mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mwenyezi Mungu atuambia mizani yake itakayokuwa mzito ya amali njema atakwenda katika maisha ya kuridhika, na ule ambao mizani yake ya amali njema itakuwa pesi atakwenda katika maisha ya motoni. Huyu amali hizi haziwezi kuchangia kitu chochote katika mizani ya siku ya Kiyama. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kwa hivyo watakwenda na faili tupu. Wakiwa na faili tupu watafanyaje? Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Hawana amali ya kuwapeka peponi kwa sababu walioyafanya hayazingatiwi.
Sasa watakwenda wapi? Walichonacho cha kuwapeka motoni ni kutomkubali Mungu. Wamemkanusha Mwenyezi Mungu, wamekanusha aya za Mwenyezi Mungu, wamekanusha mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha watu hao wapekwe motoni. Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na wakawa watafanya aya zangu na mitume wangu ni stihizai. Kuna mtu fanya amali mzuri mzuri, lakini ukimtaia Mwenyezi Mungu akwambia hakuna Mungu. Hili ndio litakao kumtia motoni. Zile amali takazo kuzifanya azichangii kitu chochote katika maisha ya akhira. Anayeweza kufaulu akhira ni upi? Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Nafasi ya peponi ya watu wenye sifa mbili, ni ya watu wenye iman na watu wenye amalun salih, amali njema. Moya bila ya cha pili katika hizi mbili si tikiti ya kwenda peponi. Alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus, hao watakuwa na mabustani ya pepo. Firdaus katika maina ya pepo, nuzula ndiyo materemko yao, au ndiyo chakula chao cha kwanza watakachokupoa. Ikiwa tutafasiri nuzula kwa maana ya chakula cha kwanza anachopoa mgeni. Khalidina fiha, wataketi milele katika mabustani hayo, tena la yabghuna anha hiwala. Haya nimeyafasiri na kuyaeleza siku nyingi, namna kwamba wataketi milele, hawatochoshwa wala hawatotaka badali. Sababu tabia ya mwanadamu katika maisha ya ulimwengu, kitu namna kitakaokuwa kizuri hawezi kuendelea nacho. Hata chakula kikawa kizuri namna gani, ukiwa utakula asubuhi, ukiamka asubuhi ni pilau, ukimtana ni pilau, usiku ni pilau, ukiamka siku ya pili asubuhi ni pilau. Ikifuza mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, utakuwa ukisikia harufu ya pilau, sasa moyo ukuchefuka, wataka kutapika, chochoka nayo. Sasa na huku akhira tumeambiwa ni khalidina fiha, ni milele, si mwaka, si miaka 10, si miaka 100, si alfu, si milioni, ni maisha. Lakini Mwenyezi Mungu ataiondosha tabia hii, atatuumba sampuli nyingine kwa kadiri ambacho kwamba kile tutakachokuwa nacho hatutotaka badali, hakitotuchosha. Mwenyezi Mungu atuambia khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, hawatotaka kubadilishwa kwamba nyumba hii nimenichokesha mpeka nyingine, bustani hili limenichokesha, bali chakula kile kile. Kwenye Suratul Baqara tumewahi kueleza katika tafsiri Suratul Baqara kwamba wakati utakapokuetewa tufaha utakula, ukietewa tufaha la pili utauliza lile lile ama hufanana na lile lile, yani bado waona ile ladha yake ni kama kitu handa kukipata wa kila sasa, na pengine wewe ushakila mara 1000 wala au mara 10,000 ama 100,000, lakini utauliza ni mutashabihi ni ama ni kile kile. Ni kukuonesha zile zitu namna zinavyokuvutia na namna ambavyo zitakuwa hazikuchoshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda na moto na atatupa sisi pepo. Taban, kuna bwana mmoja siku moja niliko kwenye mitingi, napenda kumaliza, akakaribishwa kumaliza khutba yangu, muhadhara wangu kwa hiki kiswa, akakaribishwa kutoa dua mwisho. Kama kwa mitingi ya skuli na kujadili maendeleo ya skuli. Akanena kabla hakuyaombwa dua, alikuwa nafasi ya kuomba dua, taka dua yetu iwe sampuli gani? Kama kuna bwana mmoja alikwenda kwa shekhe, akamwambia bwana, mimi natamani kijana sana, hamu yangu nitaka Mungu anipe kijana, nataka uniombe na mimi Mungu ya siku ya Juma mtilie na mimi Fatiha. Shekhe akahumuombea Mungu, lakini kila kukiomba Mungu hayawi. Basi shekhe akateta nabuhi akamwambia, lakini wewe unaye mke? Akamwambia la, siyaoa. Akamwambia ewe sasa ikiwa huyaoa tutakuombea yeye Mungu uzae. Kwa hivyo hatua ya kwanza mwanzo nenda ukaoe, kisha tuombe Mungu upate kijana. Kwa hivyo na masala kumwambia Mungu tutie peponi na Mungu tulinde Na moto iwe ni dua ya aliyeoa, si dua ya ule ambaye kwamba hayaoa. Ni dua kwa ya anayetaka pepo na anayekukimbia kweli moto, sio anaotaka moto na kuikimbia pepo kisha kimwambia Mwenyezi Mungu tutie peponi na utulinde na moto. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tafadhali. Taban, kwanza tabia ya Qur'ani, na mara nyingi nimezungumza mambo haya, huwezi kutukua fikra ya kitu kikubwa kama kiyama kirefu kipana katika sura moja au katika aya moja. Hususan maudhui ya kiyama, takriban baadhi ya ulamai wanena thuluthi ya Qur'ani imezungumzia kiyama. Thuluthi, yani Qur'ani mzima ukigawanya mara tatu, mara moja katika tatu yazungumzwa kiyama tu. Na kiyama ni kirefu, kwa sababu tukizungumza kiyama tuzungumza kutoka kufa twenda katika maisha ya barzakh, twenda katika maisha ya nafkha ula, ile parapanda ya kwanza, na kuvundika ulimwengu na yatakao kujiri katika kuvundika ulimwengu mpaka kumalizike. Kisha Allahu wa rasuluhu a'lam, baina ya kuvundika mpaka kufufuliwa hapa kutapita miaka muda gani? Kisha kuna na kufufuliwa, na katika kufufuliwa kuna stage kadha wa kadha zitapita. Kuna kutoka kaburini, kuna kupita kwenye sirati, kuna kukusanywa katika uwanda wa hisabu, kuna kukaguliwa kati ya wema na waovu. Ni masala marefu kusema ule ukweli, ambayo lau yataka kuyaelewa kwa upana hubidi uzikusanye zile aya zote kwa mtindo ule unaoitwa leo kama tulioanza Ramadhani wa tafsir maudhui, uzikusanye zote ndio uweze kuweka kila kipande mahala pake. Lakini ukiwa utatunda aya hapa unene mbona kule imeambiwa hivi, huku utakuja kuingia kwenye migongano mara nyingi kama hiyo ulioiona wewe. Taban, kuna nikija sasa kwenye swala lako, hii ni fikra ama, na kama una hamu ya kuyayua mambo haya na mwingine, ningekunasihi upate kitabu cha Al-Allama Sheikh Makarim Shirazi, nafikiri kiko maktaba hapa, chaitwa Nafahatun min al-Quran, kwa juzu 10. Juzu ya mwisho nafikiri ya 10 au ya 9 ni azungumza kiyama peke yake, na amezikusanya aya zote za kiyama na amezipanga kwa stage unazozitaka wewe, unazoziuliza sasa yao. Kwanza kutatokewa wapi, kisha kutaendewa wapi, kisha kutaendewa na kutakuwa wapi tuko pamoja na wapi kutapambanukana. Aradhna, ukitukua neno aradha katika lugha ya Kiarabu la maanisha kumuonesha mtu kitu kwa ndia ya kumtaka akitukue kile kitu, kwa ndia ya kumuonesha kwamba hapa ndipo pako. Hii ndio maana ya aradhna. Bila shaka Waislamu watauona moto, lakini haitokuwa ni katika aradhna, sababu aradhna ni kuona, baada ya kuona ni kuingizwa kabisa. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa nimekufahamu swala lako, akahusisha hapa watu ambao ni makafiri, watu watakao kuingia. Hakutaya watu wote, kwa sababu ardh inafuatilia kwamba yule ambaye ni maarudhun alayhi ni mtu wa pale. Ingawa yaweza kuwa tukifasiri kwamba watu wote, kuna baadhi ya aya nena tanisaidia ile ya kupita kwenye sirati, yanena kwamba hakuna atakayekuvuka na moto wa Jahannam. Naam. Wa in minkum illa wariduha. Angalia, hakunena neno la ardhi hapa, limetumika neno urudi, na neno urudi ni kukipitia tu kitu. Kwa hivyo hakuna mmoja katika nyinyi isipokuwa ataupitia ule moto. Na hizi tukitukua hadithi zinazoeleza masala ya sirat na kwamba sirati iko katika Jahannam, Na ni nyembamba kuliko makali ya upanga na kuliko unyee, na kila mmoja atapita katika sirati, spidi yake ya kupitia ni amali yake. Kuna watu watapita kalamhil basar, kama wakati kupepesa washamaliza. Kuna watu watapita kwa 100 mita hizi tuziwao hapa, zaweza kutukua dakika moja, dakika mbili. Kuna watu watapita kwa masaa, kuna watu watapita kwa miaka. Na inna yawman inda rabbika ni 50,000 sana. Sasa hiyo ile amal kwa kadri ulivyoiona, na nafikiri mimi nimeeleza siku moja katika suratul Fatiha katika kufasiri ihdina siratal mustaqim, kwa kadri itakavyokuwa wazi siratan mustaqima hapa ulimwenguni kwako, kwa kadri utakavyokuifuata uzuri siratan mustaqiman, kwa kadri utakavyokuwa kati, hutokwenda zigzag katika siratan mustaqiman, ndio kwa kadri itakavyokuwa wazi sirati ya kule. Na kuna mafungamano makubwa kati ya sirati ya siku ya Kiyama na sirati tunaotaka tuifuate hapa. Naam. Taban wa utubiha mutashabihan, tafsiri ni kwamba watakapokupoa tunda mara ya kwanza, wakipoa mara ya pili litakuwa lafanana na lile la kwanza. Wao watauliza kwamba hili ni lile lile ama ni lingine. Hii ni tafsiri niliyoeleza mimi. Hiyo ulotaya wewe pia iko kwamba mutashabiha, baadhi ya mufassirina wameeleza kwamba matunda watakao kupoa kule, maumbile yake, rangi zake yatakuwa hufanana na haya matunda waliokuwa wakila ulimwenguni, ingawa tamu yake itakuwa ni tofauti. Lakini wakati watakapokushika tufaha wataliona lile lile tufaha wanaloliua hapa ulimwenguni, rangi yake, hajmi yake, nini yake. Lakini wakati watakapokulila wataona ladha yake ni tofauti na ile ambao wamekula hapa ulimwenguni. Iko pia tafsiri hiyo unauliza wewe. Naam. La, kuna kuitii hawa kwa maana ya kukutoa ikakufanyisha maasia, lakini ukawa uko katika ule msingi wa iman na ni makosa umeyafanya. Kama Ibilisi. Kwa nini tuende kwenye hawa? Ibilisi pia huja akamshawishi mwanadamu na akamfanya akaasi. Lakini wakati utiifu wa mwanadamu unapokuwa la kwanza, la pili, la tatu kwa Ibilisi, ukafika wakati ikawa huwezi kumwambia la, hapa ndipo kunapokusikilia kiwango cha Mungu. Hawa inaponenepa ikafika wakati hawa ile huwezi tena kuiambia la, yoyo ndio imekutawali na imekucontrol katika kila kitu. Pale hawa imekuwa Mungu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya bani alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitana. Yani huenda ikafika wakati ikawa sasa utiifu wako kwa shetani umesikilia hadi ya ibada, umesikilia hadi huwezi tena kumkhalifu, amekutawali katika kila kitu chako. Pale amekuwa taban. Katika zipimo zetu za kidunia hatuwezi kumwambia wewe ni kafiri kwa sababu humfuata shetani, ha? Wala hatuwezi kumwambia wewe ni kafiri kwa sababu umetawaliwa na hawa yako, kwa sababu sisi tumeamrishwa katika dunia tusigawanye ukafiri na Uislamu. Sisi tumeambiwa man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fahuwa muslim, atakayekunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni Muislamu. Lakini siku ya kiyama kutajulikana ukweli, Waislamu hakika na watu ambao kwamba walikuwa wana kufri imevaa nguo ya Uislamu. Hiyo sasa itakuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Naam. Swala magumu ulizao nitajaribu kuyajibu kwa kadri itakavyowezekana. Yani wa in minkum illa wariduha, yani swala lake huyu tukileta katika lugha ya kielimu ni kwamba lina itlaq, lina umum, la maanisha hakuna atakaye kutoka katika hukumu hii. Yoyote katika nyinyi atapita moto wa jahannam. Sasa auliza hawa watakaokufa jana watoto na wengine, Taban kuna jawabu mbili mimi naweza kukujibu. Kuna kitu akiita insiraf. Insiraf ni maana kuna mazungumzo yakizungumzwa, lau utayahukumu kwa kanuni za kilugha utayaona yamhusu kila mtu, yamtanganya kila mtu kilugha, lakini kwa yanavyoeleweka kwa watu huwa yajulikana tu haya ya fulani fulani hamo. Mathalan, mimi naweza kuinuka kutoa neno hapa nikanena kila mtu asafishe hapa, kutoka tukimaliza darasa nataka kila mtu asafishe. Bila shaka hapa kuna wanafunzi, kuna na wengine si wanafunzi. Ingawa neno langu kila mtu tukimaliza darasa aningoje au kila mtu anisafishe, lao tutabaki kilugha ni kwamba kila aliyoko hapa msikitini la muhusu, lakini nyinyi mnaosikiza mwaweza kujua tu kwamba hii ni amri ama ni haya, hii ni khitab yazungumzia watu gani? Wanafunzi. Kwa hivyo utakuta wengine watainuka watavaa viatu watatoka kwenda zao. Kwa hivyo wewe unapoitukua wa in minkum, Mwenyezi Mungu azungumza na nani? Azungumza vijana watoto. Ingawa ile kum ya watanganya vijana watoto kama utakavyo wewe, lakini hii ni khitab yazungumza masala ya moto, yazungumza masala ya alofanya taa na alofanya maasiya. Na tayari katika Uislamu vijana watoto ni watu ambao kwamba hawana taklif, hawana masala ya moto na pepo wao wadha. Kwa hivyo bila shaka wao khitabu kama hii haiwahusu, haiwatanganywa, sababu wapitishwa kwenye sirati. Sirati ya hapa ilikuwa haiwahusu, itawahusu sirati ya akhira? Nafikiri tumekubaliana. Kwa hivyo sina haja nikupe ya pili.